No, nafikiri iko vizuri so far. Japo tumecheza michezo michache lakini nafikiri sio mbaya sana ya.
Mmetoka kupoteza michezo ya CAF Federation. Nini taswira ya Azam kwa sasa?
Kuelekea kwenye nini? Kwenye mechi za kimataifa au za ligi? Za kimataifa. So nafikiri tuna game za league kwanza ndio focus kubwa hiyo.
Yes.
So nafikiri tukizimaliza hizo, ikifika time ya kuface hizo game, club na mwalimu wataweka plan kwa ajili ya hizo game. Yeah.
Yeah. Himidi, kumekuwa na maswali mengi, vijana wengi walikuwa wakijiuliza, hususan sisi tunaochipukia sasa hivi wakisema kwamba wewe ni kioo, kwa maana kama kisu cha buchani unazeeka na utamu wako.
Ndio. Ndio. Yeah.
Ipi siri ya mafanikio ya hiki ambacho nakifanya mpaka sasa hivi? Kila baada ya siku nazidi kuwa bora na bora na bora.
Nafikiri ni sehemu tu tunafanya mazoezi, tunapumzika, lakini nafikiri ubora wa mchezaji wote unatokana na ubora wa wachezaji anaofanya nao mazoezi kila siku. So ukiona mchezaji yote bora Azam, manake ana train kila siku na wenzake ambao wako bora, ndio anamfanya naye anakuwa bora pia. Yeah.
Yeah, kuna vijana wengi wanatamani kupita kama ambavyo umepita wewe. Umecheza Misri kwa mafanikio makubwa kwa muda mrefu. Kipi ambacho ulikifanya mpaka ukaweza kudumu kwa muda mrefu?
Ni kupenda unachokifanya tu, sidhani kama kuna siri nyingine. Kama unacheza unabidi upende kucheza, kama una defend upende kudefend. Yeah, so ukifanya kitu huku unakipenda mwenyewe, nafikiri ni rahisi sana ukifanya katika ubora ambao watu wengi wanauona unafaa. Yeah.
Kuna mawazo ya watu wanaamini kwamba kucheza soka nchini Misri ni kazi kubwa na ni nzito. Vijana wengi wamekuwa wakishindwa. Unadhani ni kweli ambayo linazungumzwa ama kuna kitu ambacho nadhani kwako wewe walikuwa wanakosea?
Nafikiri kucheza mpira general tu ni kazi ngumu, haijalishi hata kama unacheza nyumbani.
Yeah.
So wapo watu wamecheza ligi msimu mmoja tu, sio kama ni wachezaji wabaya, nafikiri ni mazingira. So inaweza kutokea kwa nyumbani au ukienda kucheza nchi nyingine yoyote. So na kuna factor nyingi sana zinafanya watu wanashindwa kucheza. So cha msingi ni kujua mtu anashindwa nini, labda anawezekana uwanjani anafanikiwa, nje ya uwanja ukamwangusha, au nje ya uwanja anafanikiwa, ndani ya uwanja kuna mwangusha. So kuna factors nyingi, lakini cha msingi ni kujitahidi kucoordinate hivyo vitu vyote visiweze kudistract kama ni uwanjani au nje ya uwanja. Mwisho wa siku mcheza mpira watu wanakucount kwa muda wako ambao uko uwanjani. Yeah.
Himidi, katika michuano ya Ligi ya Mabingwa Afrika pamoja na Kombe la Shirikisho tumezishuhudia timu kutokea Uarabuni zikionekana ama zikionyesha kufanya vitendo ambavyo watu wengi wametafsiri tofauti tofauti, kwa maana ya vurugu na katika mchezo na baada ya mchezo. Pengine unafikiri ni tabia ambayo ziko nazo timu za magharibi na ni utaratibu ambao pengine wako nao na tunapaswa kwenda nao pengine labda kufika ambapo wao wako,
Ni kwa upande wa wachezaji au washabiki?
kwa upande wa mashabiki na timu zao kwa ujumla?
Washabiki, naweza kusema kwa sababu nimekaa naelewa culture yao. Mashabiki wa nchi za kaskazini sio wavumilivu, so timu zao zisipopata matokeo waga hawana uvumilivu. So nafikiri hiyo ni wao walivyo, tofauti na sisi huku. Timu inaweza ikapoteza ika nini, watu waka complain na nini, lakini mwisho wa siku hawafanyi violence zote. Lakini kule tofauti kidogo, usipopata matokeo kidogo watu wanakuwa violent kidogo. Nafikiri ni culture yao, so, na japo sio kitu kizuri pia kwenye michezo, ni kitu ambacho hakitakiwi yani.
Azam mnarudi sasa kukutana na NBC. Mchezo unaofuata mnacheza na Singida Black Stars. Nini ambacho wana Azam wakitarajia zaidi?
No, mchezo mzuri kwanza, mchezo mzuri sana unaokuja. So cha kutarajia, mechi inacheza nyumbani. Azam FC siku zote inapocheza haswa nyumbani, matarajio ni kupata matokeo tu ya ushindi, yani hatuna excuse. So kwa upande wetu sisi tunataka tu deliver ushindi, japo we have to work for it. So sisi kama wachezaji na technical bench yetu, naamini tutaandaa game plan nzuri ya kwenda kwa Singida na kuweza kushinda. Yeah.
Yeah. Mimi na swali la mwisho la kizushi. Mashabiki wengi wa soka wamekuwa na imani ambayo kwangu mimi hata binafsi napingana nayo kwamba mchezaji ambaye ametoka kucheza nje akirudi kucheza ligi ya ndani anaonekana amefeli. Unaweza ukazungumza kuhusu hilo swali?
Yeah, sidhani. So kama sisi tunasajili wachezaji wanaotoka nje, kwa nini Mtanzania mwenzenu akirudi akitoka nje mnamuona hafai? So mnabagua labda eh?
Yaani taswira yao huwa wanaamini kwamba umefeli mfumo ama umefeli
Taswira. Yaani mtu
No.
kutokana na kiwango.
No, sidhani. Mwanzo nilisema kuna factor nyingi sana za mtu anashindwa kucheza sehemu. Ni sasa leo mchezaji katoka Mbeya City kaja kucheza KMC ya Dar.
Yes.
Akacheza labda msimu mmoja au miwili akamaliza, akarudi Mbeya City, amefeli.
Yaani taswira ya watu.
Okay, fine. Mimi nimecheza labda Azam, nimekwenda kucheza Kenya msimu mmoja miwili, nikarudi tena Azam, nimefeli.
Huwa wanasema
Ni mfano ule ule. No, Angalia mtu anachofanya uwanjani.
Sawa, mimi na swali
So hicho nafikiri ndio kitu cha muhimu zaidi, lakini watu kushindwa kuishi nchi ni kuna mambo mengi, mazingira na vitu vingi, so sidhani.
Sawa, mimi nataka kuuliza swali lingine la kizushi. Najua wewe umecheza katika vipindi viwili tofauti ligi kuu soka Tanzania bara, kwa maana mara kwanza ulicheza ukaondoka nje ya nchi na sasa hivi umerudi. Unadhani kipi hasa ambacho sasa hivi unakiona kimebadilika katika ligi kuu soka Tanzania bara na sasa hivi tunashika nafasi ya tano kwa ubora barani Afrika?
Kikubwa kilichobadilika nafikiri viwanja vingi vizuri vimeongezeka sasa hivi. Yeah, na nafikiri ndio kitu kizuri. Kama tunakuwa na miundombinu mizuri, ni rahisi hata watu wanaokuja kuangalia mpira aidha kwenye TV au wanakuja viwanjani kufurahia mchezo, kwa sababu unaona pure chochote unachokiona. So miaka nyuma kidogo ilikuwa mtihani, viwanja vingi vilikuwa vizuri, lakini sasa hivi nafikiri ni kuwapongeza watu wanaohusika kuandaa hivyo viwanja na nini. So japo kazi kubwa ndio ifanyike pia, lakini so far wanahitaji pongezi hapa.
Je, kwenye level ya ushindani hakuna kilichobadilika?
Kama miundombinu inakuwa mizuri, ushindani lazima uwe mzuri, yani unaelewa. Uwanja ukiwa mzuri, kila mtu atakuja atacheza mpira mzuri, lakini uwanja ukiwa mbaya, maana yake kwanza kila mtu anafikiria uwanja mbaya. So kama miundombinu wameboresha, maana yake hadi ushindani umeongezeka.